Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amevitaka vikundi vya ujasiriamali katika wilaya hiyo kutumia fursa nyingine za mikopo isiyokuwa na riba ya asilimia 10 ambayo imeanza kutolewa na halmashauri, ambapo zaidi ya bilioni 8 zinatarajiwa kutolewa kwa wajasiriamali ili kuwawezesha kiuchumi.
Saad ametoa wito huo wakati alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila katika uzinduzi wa ofisi ya vikundi vya wajasiriamali vya Bunju Women Empowerment pamoja na kikundi cha Bunju Youth Empowerment vyenye zaidi ya wanachama 300, ambapo pia alikabidhi hundi ya shilingi milioni 425 kutoka benki ya CRDB.
Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuunga mkono serikali hii ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchangamkia fursa mbalimbali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kwa kweli kuhakikisha kuifungua nchi yetu kimataifa na kuweka fursa mbalimbali nzuri. Na ni kwa mara ya kwanza nadhani tangu tumepata uhuru. Sasa hivi tumeona mifumo ya fedha, taasisi za fedha zinafanya kazi vizuri sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi anazofanya vizuri.
Mwenyekiti wa kikundi cha Bunju Women Empowerment Jacqueline Kulwa amesema kikundi hicho kimekuwa na mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake, lakini pia kimekuwa na wanachama wanaotengeneza bidhaa na kuuza, huku pia kikitoa huduma mbalimbali. Ingawa pia alitoa ombi la ujenzi wa kituo cha polisi katika eneo hilo la Bunju kutokana na wajasiriamali yao kuvamiwa na kuporwa mara kwa mara mali zao na makundi ya wahalifu.
Bunju Women tuko vizuri, hatuna vimeo benki. Ukiangalia kwenye status ya benki hatuna red flags, tuko green tu, tunapeta. Tunaomba sana, hichi ni kilio kwa wakazi wa Bunju na watu wa Bunju, majirani zetu, kilio kituo cha polisi. Nimeelezwa na mwenyekiti wa Bunju Beach Community, anasema kuna eneo litengwa na serikali liko hapo jirani na Moga, wameshaleta barua huko kwako. Kwa hiyo tunaomba eneo hilo lifuatiliwe, kituo kijengwe.
Nimejiunga katika kikundi cha Bunju takribani sasa ni miaka 5 na nimenufaika vitu vingi. Jambo la kwanza kutambulika na kufahamika, ni kuuza na kununua. Kiujumla, grupu la Bunju Women Power ni grupu nzuri, kikundi ambacho ni cha maana, kimetuwezesha kina mama, tunajitambua, tunajielewa kwa kila kitu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wamekiri